Raid in local brew dens in Nyeri last evening netted over 80 people who were promptly arrainged in court this morning. The first charged for being drunk and disorderly. The majority of those arrested were men. The court was treated to moments of laughter when the accused gave out all manner of excuses while vowing that they would never touch alcohol again. Commercial breaks 3 minutes.
It was pandemonium in Nyeri town. Security personnel were out to round up those drinking outside the regulated hours, and flee they did, each trying to outdo the police officers who were hell-bent on nabbing the culprits. These ones were not so lucky, and they had their day in court. 85 of them in total jammed court number 1, where charges of being drunk and disorderly were read out to them.
Mlikuwa mnapiga kelele na kuenda kwa mwendo wa kuyumbayumba kwa sababu ya ulevi.
Each of them pleaded guilty as charged, and many in the courtroom were left amused when the chief magistrate gave them a chance to mitigate.
Ilikuwa ni bahati mbaya nikapitia tu mahali watu wakishika.
Mimi mwenyewe sijawahi kukunywa sana, lakini rafiki yangu tu ndiye alikuwa anaenda, hata nilikosa kwenda kazi. Mimi naomba koti inisamehe, nitawacha hiyo pombe.
Hata mimi nimesema hivyo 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 tu. Nimeiacha. Nimeiacha hiyo mara ya mwisho yani. Hata kama sijasikwa tena, hata kama nimekunywa miaka 10.
Some too old to plead in Kiswahili, the language used to read out the charges to them.
Kwa sababu nĩnjoherete tondũ nĩgũtigana kũnyua njohi.
Hizo ni pledge mzuri, na tena kuamua kuwa mna kunywa responsibly, lakini kuwapatia msamaha haitasaidia, mtarudia tu kesho hii.
Sababu niko na watoto wadogo, singekunywa tena sababu nitapoteza hata hao.
Nimefanya kazi ya kibarua pale kwa tumbaku, mimi hutonga tumbaku na mawe na wananitegemea mimi.
Some even vowed never to touch alcohol ever again while trying to plead with the magistrate for her forgiveness, but to no avail.
Kila mmoja wenu atalipa faini ya shilingi 500. Kikosa hiyo mtaenda jela siku 10.
Their insistence never to touch alcohol again amused many in court today, but whether they intend to keep their vows or they said it out of a moment's pressure is something else altogether. Carol Nderi for KTN in Nyeri.